Gospel according to Luke, chapter 5 and verse 1, verse 4. I mean verse 4 to verse 11. The Gospel according to Luke. Ĩvuti ya Luka. Ĩvuti ya Luka, kĩlungu nĩ kya 5. Tũisoma mũthĩa wa 4 kũvikĩa mũthĩa wa 11. Maneno yake Mwenyezi Mungu yanasema hivi: Alipomaliza kunena, akamwambia Simioni, "Sasa peleka mashua hadi kilindini, kisha mshushe nyavu zenu, mkavue samaki." Simoni akajibu, "Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha na hatukuvua chochote, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu." Nao walipozishusha nyavu zao, wakavua samaki wengi sana. Nyavu zao zikajaa, zikaanza kukatika. Wakaashiria wavuvi wenzao kwenye ile mashua nyingine ili waje kuwasaidia. Wakaja, wakajaza mashua zote mbili, samaki hata zikajaa kuzama. Simoni Petro alipoona haya yaliyotukia, alianguka miguuni mwa Yesu na kumwambia, "Bwana, ondoka kwako, mimi ni mtu mwenye dhambi." Kwa kuwa yeye na wavuvi wenzake walikuwa wameshangazwa sana na wingi wa samaki waliokuwa wamepata. Vivyo hivyo wenzake Simoni, yaani Yakobo na Yohana, wana wa Zebedayo, walishangazwa pia. Ndipo Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu." Hivyo wakasogeza mashua zao mpaka ufuoni mwa bahari, wakaacha kila kitu na kumfuata. Mungu alibarikie andiko lake. Ĩno ya Biblia no miethi na wĩkale nesa, kwa sababu nataka kunena nawe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikukumbushe jambo moja. Ngai ũla tũthaithaa ti mwendeesya wa andũ. Mwĩe Yesũ nataĩwe. Ngai ũla tũthaithaa ako na mpango mzuri. Hata kama tunapitia mambo mazito, hata kama tunapitia mambo yatakayotuumiza, hata kama njia itaonekana ina mambo ambayo hatuyataki, the word of God tells me, kwa sababu mimi nina mpango mwema, ni kwa ajili yenu, asema Bwana. Hata iwe Yesu. Na Mbivilia ĩmbĩa, Ngai ũla wambĩlĩilye kĩndũ kĩseo nthĩnĩ wa maisha ma mũndũ atahakikisha kwamba ameongozana nayo mpaka ukamilifu. Kĩla Ngai wambĩĩisye kwaku, no mpaka kĩkeanĩa. Even if it takes a couple of years. Ona kethĩwa nĩ myaka yĩana, ona kethĩwa nĩ ĩvinda yĩana ata, kĩla Ngai wambĩĩisye, kĩla Ngai wambĩĩisye nthĩnĩ wakwa, no mpaka kĩkeanĩa. Na kĩla Ngai waĩtye nĩ kya mũndũ, nĩ kya mũndũ, ona kethĩwa kũvyanata ata. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unanielewa, sema amen.
Amen.
Maandĩko membĩa atĩĩ, ati wakati mmoja, wakati Yesu akitembea, unajua tukisoma, tutakuta Yesu Kristo alikuwa anatembea, yaani akauma vandũ, Yesu Kristo aendete vandũ, yaani akauma vandũ, na kĩla vonthe waendaa, Yesu atiaa eeka nesa. Na ninaomba kwamba siku moja afike kwako na kwako awache ametenda mema. In Jesus' name. Nũkwĩsĩla kwaku, na wona esĩla kwaku, ndeũtia ũndũ ũkwĩthĩiwe, eũtia kũathima. Nataka kunena ujumbe on the theme, rudisha tena unyavu wako ndani ya maji. Tunga, tunga, unyavu ni nini kwa lugha ya mama? Eh? Kĩtei.
Maimantha makuyu, masamaki. Samaki ile wiki samaki. Wakitafuta samaki, wakitafuta vile wataweza pata samaki. And the Bible tells me, kwa muda wa masaa 12 usiku kucha, wale wanafunzi wakina Simoni hawakupata kitu, walikesha usiku mzima. Maandiko yanasema ukiendelea na kuvua samaki, ndwĩsa kwĩtha wĩkĩĩte ngũa. Basi walikuwa pale usiku mzima, baridi imewapiga usiku mzima, hawajapata kitu. Eka ngũtavye, wona Ngai ooka kwaku, it doesn't matter kũla umĩte. Inategemea. Yesu anasema ninyi na mimi siku ya leo. I want to take you somewhere. Na maandĩko masya atĩĩ, nela kĩoko kyavikie, nela kĩoko kyavikie, yaani ĩla kwakya kwavikie, maandĩko mambĩa na Yesu akawa anapita, akamwona Simoni. Sikujua Simoni alikuwa ameketi, sikujua Simoni alikuwa wapi, lakini maandĩko yanasema akamwona, akamwambia, "Nataka tena urushe unyavu wako ndani ya maji tena." Nĩsũanĩa kana atĩ huyu mtu, huyu Simoni huyu alikuwa anafikiria, "Nĩnookie kuma wĩoo na nĩnayo vayo mũthenya, na ndineekwatya kĩndũ. Nitapeleka nini nyumbani? Nitakula nini?" Na nũndũ wale ambao wamesoma sana wanajua kwamba hao samaki, hao watu walikuwa wanaenda wanauza, wanapata hela. Sasa sijui alikuwa anajiuliza, "Nitauza nini? Ama nitatoa wapi pesa?" Lakini Yesu ndio huyo anamwambia ya kwamba, "Nataka tena urudishe tena unyavu wako ndani ya maji tena." Nĩenda ũneena na mtu ambaye ako mahali hapa, ameng'ang'ana biashara, ameng'ang'ana kwa ndoa, ameng'ang'ana kwa maisha, ameng'ang'ana kwa wokovu. Nimekuja nikuletee habari njema. Rudisha tena unyavu wako, maana Yesu Kristo anasema. Sema amen. Akamwambia Simoni, "Take back your net to the water." Na akaanza kunung'unika kidogo. Akasema, "Sisi tumekaa hapa, unatuambia turudishe tena, na vile tumechoka, sisi tumekaa hapa usiku kucha, tumekuwa hapa, tusipate chochote, na wewe unasema ati nirudishe tena unyavu ndani ya maji." And Jesus insisted, "Simoni, chukua unyavu wako tena, weka ndani ya maji." Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Osa neti yaku, osa kĩtei kyaku, ũkĩkĩe tena ndani ya maji. And the Bible says, wakati Simoni alichukua, akaweka ndani ya maji, hata haikuisha masaa mangapi, Biblia inaniambia ya kwamba ile neti ikajaa. Nataka niseme na mtu ambaye amejaribu, amejaribu maisha ya biashara imekosekana, amejaribu kwenda vibarua, amejaribu kupeleka watoto wake mahali haijawezekana. Yesu anasema, ile ambayo haiwezekani kwa mwanadamu, kwake mwenyewe inawezekana. Kĩla kĩtatonyeka kũla kwĩ mũndũ, kwake nĩkĩtonyeka. Na vala mwanadamu ũkwĩkĩa full stop, nĩvo Ngai wambĩĩasya ũkũathimĩla. Anasema, "Chukua tena unyavu, rudisha." Na baada ya muda, hata hukukuwa mwingi, ati maandĩko mambĩa atĩ ile neti ilijaa mpaka kukawa huyu hawezi kuvuruta peke yake, akaitwa na wenzake. Nĩenda ũneena na mũndũ, Ngai nĩye ũkũathima. Ona kĩathimo kyaku andũ angĩ makakũsĩĩa. Ona kĩathimo kyaku andũ angĩ makoka ũkũtetheesya. Kwasya kana wĩ Ngai nĩwĩkĩte, nũndũ atakutendea. Rudisha tu unyavu tena. Usiseme umechoka.
Andũ nĩmesaa kũsũanĩa na makaũsisya makona we ndũtonya, lakini ĩla masisya mona we nũvikie mwiso, nake Ngai ekĩaa kĩathimo kwa syĩtwanĩ ya Yesu. Ngai ekĩaa ũkũkĩlya. Maandĩko mambĩa atĩĩ, Simoni oosa ĩla neti na akaweka ndani ya maji. Ingawaje alianza na kunung'unika, ingawaje alianza kusema vile ametumia muda mwingi, ingawaje alianza kusema amekaa pale sana, maandiko yanasema ya kwamba wakati wa Yesu ulipofika, Yesu alipoingia, mambo yake ilibadilika. Yesu akiingia kwa maisha yako, Yesu wona atonyelela mũsyĩ kwaku, maũndũ nĩmesa ũvĩndũka. Wona Yesu atonyelela wĩanĩ kwaku, ndyasya Yesu nũkũvĩndũa maũndũ maku. Wona Yesu atonyelela syananĩ syaku, mambo yako itabadilika katika jina la Yesu Kristo. We only need to take back our nets. Vai mũndũ kumela mwaka, we are in the month of May, mid May. Na ve maũndũ tweekĩte mũtalatalanĩ kuma January, na tunafika mahali tunaona ni kama mambo yetu hayaendi vizuri. Ĩla woona mũndũ avika mũthya, nĩvo Ngai wambĩlĩlasya. Ĩla woona wana ũtaendeea, kwĩna Ngai wĩsĩ ũkũendeesya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kwĩna Ngai ũkwĩsa ũkũkĩlya ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Kwĩna Ngai ũkwĩsa ũkũvĩndũanĩsya ĩsyĩtwa ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Nũndũ maandĩko membĩa nũnesie ũvĩndũanĩsya Simon, akamwambia, "Hautakuwa tena mvuvi wa samaki, lakini utakuwa unavua watu." Katika jina la Yesu Kristo, pokea neema ya kuhudumiwa, pokea neema ya kujazwa, pokea neema ya kusonga mbele, pokea neema ya kuona mbele. In the mighty name of Jesus Christ, just take back your net to the water. Kĩw'ũnĩ vena kũathimwa, kĩw'ũnĩ vena kwĩkĩlwa, kĩw'ũnĩ vena kũendeea ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Wangapi wanasema, "Mimi Bwana atanibariki mwaka wa 2026"? Ala mekwasya Ngai nũkũngathima. Kwa ũkĩlya kw'oko tasya Ngai wakwa nũkũngathima. Na nĩnĩsĩ Ngai ũmwathima, anakuona, anaona familia yako, anaona watoto wako. Just take the net back to the water. Nũndũ vau kĩw'ũnĩ vena kĩathimo, vau kĩw'ũnĩ vena kũkĩlwa, vau kĩw'ũnĩ vena kuongeleelwa. Ninaomba Bwana akuongeze in the mighty name of Jesus. Eũnenga kĩathimo wĩse ĩthĩwa ũtembeete, ũkakinyaa kĩathimo. Ũthiamũka ũkaamũkaa kĩathimo. Ũithi kĩla vandũ ũkaendaa kĩathimo. Nũndũ nũtũngie neti yaku kyaũnĩ. The only problem we as Christians have is that we lose hope. We lose hope. Kunaitwaje ku lose hope? Kukata tamaa. Kukata tamaa ni kufanyaje kwa Kikamba? Kũkw'a ngoo. Mũndũ wa kawaida nũkusaa kyaũ? Ngoo. Onake Simeoni nũnaĩ mũkw'ũ ngoo, lakini ĩla ũnatũngie ĩngĩ neti yake kĩw'ũnĩ. Sikia mtu wa Mungu nikwambie, mambo yake ilibadilika, na ninaona mambo yako yakibadilika. Unayenisikia, ninaomba ndoa yako ibadilishwe na Mungu, ninaomba kazi yako ibadilishwe na Mungu, ninaomba watoto wako wabadilishwe na Mungu, ninaomba kile chochote ambacho ni cha kwako kibadilishwe na Mungu, kwa sababu mwisho wa mwanadamu ndio mwanzo wa mafanikio yetu. Ninaomba ufanikiwe sasa, ninaomba uinuliwe sasa. Rudisha tu nyavu wako kwa maji, Mungu atakutendea. Wanaimbaga wakisema, "Amenitendea, amenitendea, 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 Yesu Emanueli, amenitendea, ya Emanueli." Ninaomba Mungu atendee mmoja, hata kama sio hii, sio sisi wote. Kuna mtu ambaye atatendewa na Mungu in Jesus name. Kuna mtu ambaye leo ataenda nyumbani akiwa ametendewa, yule ambaye atachukua unyavu wake tena na kurudisha ndani ya maji. Pala kĩw'ũnĩ vena kĩathimo, pala kĩw'ũnĩ vena kũkĩlw'a, pala kĩw'ũnĩ vena kwongelelwa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Kama Simon angeweka tena unyavu wake, basi samaki hawangeongezeka. Ninakuombea samaki wengi, nĩũvoyea kĩathimo kĩnene, nĩũvoyea kũkĩlw'a kũnene, nĩũvoyea neema nene ĩsyĩtwanĩ ya Yesu. Mĩomo ĩla yavingiwe, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu ĩvingũke, na nzĩa ila syavingiwe, ĩsyĩtwanĩ ya Yesu Wanasema kanitoa chini, kaniweka kati, kanitoa kati, kaniweka juu. Atakutoa chini, atakuweka katikati, atakutoa katikati, mpendwa, atakuweka juu in the name of God. Mungu atakutoa hapo chini, atakutoa hapo chini. Nĩwonaa andũ maũvinyĩĩie, nĩwonaa andũ makwĩkĩie ndeto mbingĩ, nĩwonaa andũ atw'ĩkie ndũkwata mũuo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ no ũkwate mũuo. Nũndũ vala ve Ngai ve na mũuo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ ona mũsyĩ waku no ũũngame. Biblia inasema ya kwamba usifurahi juu yangu, maana ninapoanguka ninaweza kusimama tena. Nĩvatonyeka vaketha ve vandũ wavalũkile, syana syaku ikavalũka, kana ũndũ waku ũkavalũka. Ve na kũtũngĩwa na ve na kũũngama yĩngĩ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ethĩwa tũkosa neti sitũ na tũitũnge kĩw'ũnĩ. Simoni, Biblia inasema ya kwamba akachukua na akarudisha. Na kĩathimo kyaingĩva wesa kwĩthĩa ona we mwene ndatonya kũkua kĩathimo e weka. Na kwĩathimwa wĩse kwĩthĩa no mpaka andũ moke ũkũtetheesya kũkua kĩathimo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Syana syaku nĩsyĩkũathimwa, ona ila ite wĩanĩ, na naomba Mungu awafungulie neema ya kazi. Sababu sasa tunahitaji Mungu afungue neema ya kazi. Kanisa letu inataka watu ambao wako kazini. Ninaomba wasio na kazi wapate kazi, walio shuleni wafaulu katika jina la Yesu Kristo. Walio na kazi, Mungu aendelee na kuinua kazi zao in the mighty name of Jesus Christ. We only need to take our nets back to the water. Ngai witũ nĩwĩw'aa. Kwa ngũlyo syĩkalĩte wa nũkuwa toto kĩw'ũnĩ. Kwa mũkũlyo wa nũkuwa toto kaneti yaku kĩw'ũnĩ. Akwĩata. Kwa mũkethye. Ũngama nake. Kwa mũkũlyo wa nũkuwa toto kaneti yaku kĩw'ũnĩ. Akwĩa nũkũtũnga. Neti ĩsu wona yasyoka kĩw'ũnĩ, ndĩuma mana. Mwĩe noti yaku yasyoka kĩw'ũnĩ, mwĩe neti yaku yasyoka kĩw'ũnĩ, ndĩuma mana. Kĩathimo. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ Kristo. Mikono yako juu. Weka tu mikono yako juu. Want to pray. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana tu, Masia, ni wewe tu, ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe. Inua mikono yako na useme, inua tu mikono yako na useme, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu. Tu, ni wewe tu, ni wewe Bwana. Bwana ni Inua tu mikono yako juu na kila mtu afunge macho because we want to pray. The mercy seat is here. Nĩvo vala tũkathi kũtũnga neti sitũ kĩw'ũnĩ. In the Salvation Army we have a very special place. Tunaitanga mahali pale, tũveta kĩvĩlanĩ kya ũekeo. Nawe wĩ vau, na nũkwasya Ngai ve vandũ ngwenda, ũmbũkĩlye ve vandũ ngwenda. Ngai, uniongezee, unibariki, kiti cha rehema kiko hapa. Na kĩla mũndũ nũvingĩte metho, nũndũ ve saa sya mũndũ na Ngai, na ve saa sya mũndũ na mũndũ. And this time, hii ni wakati wa Mungu. Tunaomba Mungu atusaidie sana. Kiti cha rehema kiko hapa, na ninajua tutabarikiwa. Bwana ni wewe, ni wewe Bwana. Bwana ni Haijasimama vizuri, we nĩwene kĩmbithĩnĩ kyoo. Nyie mimi ambaye nimesimama hapa, nditonya kũmanya nĩ kyaũ kĩla kĩũmathĩny'a, lakini we Ngai wa ĩtunĩ unawajua vizuri, unajua ni nini ambacho wamekuja tena kuweka ndani ya maji. Wajua kila mmoja na neti yake, wajua kila mmoja na udhaifu wake, wajua kila mmoja na mienendo yake. Lord Jesus, I want to worship you kwa sababu ninajua unaenda kuwakumbuka siku ya leo, ninajua utawainua siku ya leo, ninajua unawawazia yaliyo mema katika jina la Yesu Kristo. Lord Jesus, ni wewe Mungu wa baraka, ni wewe Mungu wa neema, ni wewe Mungu wa kibali, katika jina la Yesu Kristo. Naomba Mungu wa baraka, maana wamekuja kwa kiti cha neema, wengine wamesimama wameinua mikono, wengine wameketi chini, lakini wote wanaaminiana na neno lako ya kwamba katika neti hiyo watatoka na samaki wengi, samaki wapatikane, samaki wa kazi wapatikane, samaki wa maisha mazuri wapatikane. Maisha ya kilio tumekataa, maisha ya kuchekelewa tumekataa, maisha ya kurudi nyuma tumekataa, maisha ya kusomesha watoto na wanatusumbua tumekataa. A special breakthrough now. We want to pray, Jehovah, that you shall shake your altars, my Father. Utawakumbuka watu wako hawa, utawainua kwa kupenda kwako. Wazee wao ambao wako hapa wabarikiwe, wake zao ambao wako hapa wabarikiwe, watoto wao wabarikiwe, neti zao ziko katika maji sasa, hawatatoka bure. Usikubali watumishi wako watoke katika hekalu lako bure. Usikubali watumishi wako Baba wateseke ama wahangaike. Wanakupenda, wanakupenda watumishi wako, wanakupenda watumishi wako Jehova. Nĩlilikane maũndũ marĩa Ngai mũndũ ũtangĩhota gwĩka we mũsumbĩ. Unaweza ukafika mahali ambapo mwanadamu hawezi akafika. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Father, I know you can do more than we can pray. Ninajua unaweza kufanya zaidi ya vile ambavyo tunakuita. Unaweza ukatuinua zaidi ya vile ambavyo tunakuita. Unaweza ukaponya mioyo yetu. Unaweza ukaponya watu wetu. Unaweza ukagusa watu wetu. Unaweza ukatufungulia na baraka za kutoka juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Sasa malango ya watu wako ifunguliwe. Naomba Bwana watu wao wafunguliwe malango. Naomba sasa wakiondoka hapa katika madhabahu haya, haya madhabahu yananena baraka, yananena kuinuliwa, yananena nguvu mpya. I pray for us. Jesus. Nimepakwa mafuta mabichi, nina uhakika ni sisi, we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi. Sisi ni zaidi ya vile wanatuona. Sisi ni zaidi ya vile wanatuwaza. Ninajua Mungu una mpango mwema ni kwa ajili ya watu wako. Wanapozirudisha nyavu zao, Mungu wa mbingu kuwa pamoja na wao. Si mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami. Si mimi ndiye aishiye, Yesu aishiye nami. Kweli aishiye, oh, aishiye, Yesu aishiye nami. Si mimi, oh, aishiye, Yesu aishiye. Yule Mungu ambaye anaishi pamoja nawe anaenda kukubariki in Jesus' name. Yule Mungu ambaye Ambaye anaishi pamoja nawe atakupanulia mipaka in Jesus' name. Provided umeweka neti yako kwa maji tena, pokea roho ya samaki wengi na baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Maombi yetu mchana wa leo ni kwamba samaki watakuwa wengi. Wale ambao wanaomba for financial breakthrough, I pray for financial breakthrough. Maana tumekuita Mungu kwa ajili ya finances. Nataka kufungua milango ya finances katika jina la Yesu Kristo. Vala mbesa sitũ syooriwe, nĩvo twoka ũsyĩtwa na tũyĩithasya, nĩ kana itũvikĩe syĩtwanĩ ya Yesũ, na kwĩsĩla kwa mbesa isu we Ngai wa ĩtunĩ, nĩtũtikakũthũkũma nasyo Ngai wakwa, syĩtwanĩ ya Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu ambaye unatuishia. Usikubali wateule wako wapendwa wapitie mambo mazito, na hata kama tutapitia mambo mazito, we shall praise and we shall praise honor your holy name. Asante Mungu wangu, sababu wewe ni Mungu wa baraka. Ninaomba Bwana siku ya leo ukasimamie watu hawa na ukapiganie watu hawa. Watu hawa hawatakuwa wa kukopa, watakuwa wa kukopwa. Hawatakuwa wa nyuma, watakuwa wa mbele. Mahali ambapo wataishi patakuwa pamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Usiache mwezi upite kama hujawatendea. Usiache siku ishe kama hujawatendea. Usiache hata wiki ishe, Mungu wangu, kama hujawatendea. Ninajua Bwana utatenda. Ninaomba Bwana ukasikie sala zetu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeomba na sisi wote tumeamini, na tuseme amen.
Amen.
Mungu. Oh, aishie, aishie, Yesu aishie nami. Si mimi. Oh. Yesũ ekalaa nakwa, ti inyie, nĩwe ekalaa. Yesũ ekalaa